Bwana, wananchi wako hapa Mbeya kama ilivyo kawaida yao, wenyewe wanasema hawana jambo dogo. Kama ilivyo kawaida, wanahitaji kuweza kufanya vizuri. Moja ya sababu kuweza kufanya vizuri ni kuweza kupata wanachama ambao wanakuwa ni hai. Bwana, mimi wananiita Abedi Hashim, niko hapa na mratibu wa wanachama na mashabiki na matawi Tanzania nzima. Bwana, kuja kujitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake, anaitwa nani?
Mimi naitwa Hamis Jecha, ni mratibu wa mashabiki wanachama pamoja na matawi klabu ya Yanga makao makuu, na ndio nashughulika na usajili wa wanachama wote Tanzania na nje ya Tanzania.
Bwana, hili zoezi kwa hapa Mbeya limeanzia lini na linatamatika lini?
Zoezi kwa Mbeya tulifika hapa tarehe 30 na tutaondoka tarehe 12. Tutakuwa katika vitongoji vyote vya Mbeya mjini, Chunya, tutakwenda Mbozi, Mbalizi, Tunduma pamoja na Sumbawanga. Yes.
Yes, na baada ya kutoka hapa Mbeya tunaelekea mkoa gani ama mkoa itatokana na baada ya ratiba kumalizika?
Baada ya kutoka Mbeya tuna ratiba ya kwenda Morogoro kwa siku 15. Na nafikiri ratiba yao itaanzia tarehe 20 inshallah.
Bwana, waambie wananchi ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kuhamasika kuweza kufungua akaunti kama ambavyo mmekuwa mkiweza kufanya kama ambavyo mnafanya hapa eneo la Mbeya Kabwe hapa.
Hapa tupo tunasajili wananchi wanachama wa Yanga ili kuwa wanachama hai na halisi waweze kupata kadi zao. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunaitaka tuisapoti klabu yetu ya Young Africa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote wafike hapa kwa ajili ya kuja kujisajili ili wawe wanachama. Unalipa shilingi 29,000, 5,000 ya kadi, 24,000 inakuwa ni ada ya mwaka mzima na unapatiwa kadi yako papo hapo.
Yes. Lakini kwa kumalizia, ukiangalia timu yetu ya Yanga ama timu ya Yanga imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mashindano ya ligi kuu, lakini sasa hizi pia wanashiriki mashindano ya klabu bingwa. Unaonaje mwenendo wa timu yako ya Yanga ambavyo unaelekea hususan kwenye mashindano ya klabu bingwa ambapo wanahitaji kuweza kuona timu inafanya vizuri hususan kufika hatua ya robo finali?
Kwa sasa huku ndani hatuna mpinzani yoyote. Manake kwa sasa huku ndani hatuna mpinzani yoyote. Kwa sababu tayari hawa wapinzani wote tushafunga 5-5. Kwa hiyo kinachofuata sasa tunaangalia mashindano ya kimataifa. Na kule tunataka tuendelee ili tufike mpaka fainali, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutachukua na kombe la Afrika lile la Kafu. Tunatarajia hivyo.
Bwana, wewe bila shaka upo kwenye cabinet mle ndani. Watu siri zipo mle. Tupenyezee, kuna usajili wa mshambuliaji yeyote ili mtazamaji pamoja na msikilizaji anaweza kujua kabisa kwamba kuna usajili mwingine unaweza ukafanyika, kwa maana eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo limekuwa linaulizwa sana na wananchi pamoja na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na eneo la ushambuliaji, japokuwa timu imekuwa ikifunga.
Ya, maneno haya nisiyaseme mie kutoka kwenye kinywa changu. Maneno haya aliyasema President jana, Rais Engineer Hersi. Nikiwa Iyela alinipigia simu akazungumza na wananchi wa Iyela na akawaahidi kwamba ndani ya kipindi hiki kifupi cha masaa 24 atakuwa ameshashusha kifaa kimoja, striker ambaye wananchi na Watanzania kwa ujumla watashangaa kwa nini mchezaji huyu amekuja kucheza Tanzania, lakini jibu ni Yanga ni klabu kubwa, anaweza kucheza mchezaji yoyote kutoka duniani popote. Kwa hiyo rais ameshatuahidi na usajili umeshakamilika na huyo mchezaji ndani ya masaa 24 atatambulishwa.
Bwana we, mratibu anatupatia kwamba ndani ya masaa 24 kuna mchezaji atatambulishwa. Bwana, hiyo shikilia hiyo hapo. Hiyo ni kwa kutokea kwa mratibu wa wanachama, mashabiki pamoja na matawi Tanzania nzima. Bwana, neno la kumalizia kwa wananchi.
Wananchi ni waombe sana waiunge mkono klabu yetu kwa kujisajili na kulipia ada zao za mwaka ili tuweze kufanikisha malengo yetu ya msimu huu.
Bwana, asante sana, nikushukuru na kuendelea kazi njema. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.